Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imewasihi wafanyabiashara kutumia mashine za kutolea risiti za kielektroniki za EFDs, lengo likiwa ni kutokomeza mchakato wa ukadiriaji wa mapato wa malipo ya kodi na badala yake walipe kodi inayostahili na kukuza uchumi wa taifa. Wito huo umetolewa kipindi hiki ambacho wafanyabiashara wakiendelea kuishinikiza serikali kupunguza kiwango cha kodi inayotozwa na serikali ambayo ni asilimia 18 inayodaiwa kuwa kubwa. Tupate taarifa kamili.
Mfumo wa kutumia EFD ndio wa kisasa zaidi na umeletwa ili kukabiliana na wafanyabiashara ambao wamekuwa mstari wa mbele kukwepa kodi halisi, ambapo wamekuwa wakifanya udanganyifu unaosababisha baadhi ya mapato kupotea. Wafanyabiashara wenyewe bado wamekuwa na malalamiko kadhaa, ikiwemo utozaji wa asilimia 18 ya kodi, ambapo tunaamua kumsaka mkurugenzi huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo kutaka ufafanuzi wa hilo.
Kwa wale ambao sio VAT, ambao wafanyabiashara ambao kwenye awamu ya pili ya EFD, wao hawalipi kodi pale pale. Maanake watu wanachanganya, wanasema watu tunalipishwa asilimia 18. Hapana, yeye akishakupa receipt mauzo yake mwisho wa mwaka, anapiga hesabu pia ya matumizi yake ya biashara. Kwa mfano, gharama ya pango, gharama ya umeme, gharama ya usafirishaji, anaiondoa, anaipunguza kwenye mauzo yake. Kinachobaki ndiyo faida. Ile faida sasa ndiyo inakatwa kodi.
Kayombo hakuishia hapo, na badala yake akagusia tatizo la mtandao linalochangia usumbufu kwa wafanyabiashara, na ameweka bayana wanatakiwa kuwa wavumilivu.
Ni saa 72 anaendelea kufanya biashara na kutoa risiti wakati wowote, sawa, hata kama hajatuma ripoti jana yake kwa siku 3. Naamini kwamba ndani ya siku 3 lazima network itapatikana tu. Lakini jambo lingine, wakati wa kutoa risiti huhitaji network, ili mradi ile mashine imechajiwa, huhitaji network. Network inahitajika wakati wa kutuma ripoti tu.
Mbali na hayo pia, mamlaka hiyo imeanzisha mfumo mpya kwa wafanyabiashara kutambua mzigo wake kama umeshakaguliwa au la, ili kurahisisha uingizwaji wa bidhaa na kuweka faida ya nchi kwa ujumla. Masudi Lihenye, Azam TV, Dar es Salaam.